Vipi?
Sio mchezo, sio mchezo.
Baridi?
Eh, nasikia baridi sana.
Ah! Ah, tumenyeisha sana nyinyi. Una baridi gani?
Woo!
Eh?
Mavara.
Eh, baridi gani?
Baridi, baridi kali sana. Kumbe kule juu kuna kitu eh.
Ah!
Mavara.
Ila wewe Mungu bwana ameniisha sana.
Eh.
Kuna baridi gani?
Ah, Mavala.
Kuongoza ligi kwa baridi.
Mavala kuna baridi juu.
Kwenye ligi?
Nimegundua kumbe kuna baridi Mavala.
Eh.
Ah, kwenye ligi kumbe kuna baridi. Hapa juu.
Sasa wenzako wamezoea hivi.
Sasa wamezoea.
Ah, kila mtu.
Eh.
Yaani mimi sitaki kuzungumzia nafsi ya mtu.
Kuna staili yake. Eh.
Mimi tunaona tu yani kuna kahali fulani cha ubaridi na kafili yani.
Eh. Eh. Kwa muda mfupi tu.
Na kwa muda mfupi na hapa stoki kaka.
Eh. Eh. Eh.
Yaani hapa kama vile nipo Canada sitoki.
Mmeng'ang'ania.
Yaani hapa
Hamtaki kutoka.
Mavala.
Unaona raha kuongoza ligi.
Ah, sio mchezo. Ah, naona raha, naona raha. Alhamdulillah.
Unajisikia raha.
Alhamdulillah Mavala.
Wenzako wanafurahi.
Haikuwa rahisi.
Eh.
Eh, wao wafurahi kwa namna yao na mimi nitafurahi kwa namna yangu kwa sababu haikuwa rahisi.
Mo unavuna pale juu.
Naam, naam. Eh.
Wenzako wana enjoy.
Ya, wana enjoy kwa sababu leo hii ukiangalia kitaalamu ukielezea nani anaongoza ligi utajua Simba, utajua Yanga.
Eh.
Leo hii sasa nimekuja mimi sasa.
Ah. Kwa tunashuku kama ligi imeisha leo.
Yaani kama ligi imeisha kwa sababu yani pale hawakai.
Lakini kuna mechi nyingine.
Nakwambiaje Mavala,
Eh.
Kwa
nakupa sasa.
Eh. Eh.
sababu sana sina kama
Hapa nakwambiaje?
Eh.
Kwani nikuulize swali moja. Kwani alivyofungwa na Dodoma, nyewe mliamini? Si mtu na mjomba wake? Kesho kuna mtu na dada yake.
Eh.
Pale napo kutatokea maajabu. Mavala, naomba uweke kama risiti, utaona maajabu.
Eh, sawa. Eh, milioni eh.
Mimi pale juu nilipofika, Mavala nimepata tabu kufuta tano. Baridi.
Kwa hiyo kwa Simba saizi ile ya tano huioni tena ya kupiga tano.
Wewe Simba sasa hivi nakwambiaje? Simba sasa hivi ile unyonge ule wa kufungwa si tano, si back to back. Sasa hivi hujauona ligi hapa. Mimi nimebunda mechi zote mbili, tumedraw. Nimeenda kumfunga mimi kule, akamfukuza na kocha.
Umeona maandiko ya jana?
Maandiko ya jana yale ya Mina au maandiko gani?
Eh, hayo hayo.
Ah, Mina kwanza yule unajua dadangu. Mimi naitwa MUKHTALY ALLY, yule anaitwa Mina Ali. Kwa hiyo ukiuliza swali tegemea mambo mazuri ya Mina.
Anasema analeta ushabiki kwenye ah.
Kafanya uzalendo. Hapana, ule ni uzalendo. Kwa nikwambia kitu kimoja Mavala, hata nikae vizuri unaangalie Mavala. Kuongea kizungu kwanza usichukulie vitu cha kawaida. Tumpe kwanza hongera.
Si hata Yanga wanaweza? Kwani hawajui?
Nani? Subiri, toe taratibu, toe taratibu. Nataka nipate ile cabinet tu ya watu wachache. Tuanzie msemaji, lini ushakumsikia?
Sasa
Ah, nani Ally Kamwe?
Taratibu, mimi sijamtaja mtu jina.
Eh, msemaji
kwani uongozi wa Yanga unaanza kwa msemaji?
Subiri sasa.
wewe Kiingereza hajui?
Subiri, subiri. Toe taratibu, toe taratibu.
Eh.
Yule ushakumwona wapi?
Sikiliza.
Ah, mimi subiri nimalize kwanza. Subiri. Toe taratibu taratibu, yani nipe nafasi, nipe nafasi.
Eh.
Kwani uongozi wangu unaanzia kwa Ally Kamwe?
Ah, subiri. Huyo engineer, unajua atamkimbia engineer, sio maana sio English course.
Eh.
Tuachane na engineer, sawa.
Eh.
Sikiza.
Tuanze na huyu.
Kwa hiyo point yako ni ipi?
Subiri. Yaani point iko vipi?
Eh.
Tena nakwambia ile nafasi sio kila mtu anapata. Na je, ukipata utaweza kuitumia? Ndio hilo swali tu.
Mfano
Si unaelewa? Sisi Mima kapata nafasi, sawa. Kamaliza maswali yake, akaona ya nini nikae mimi na roho kipapo papo. Akaambia Fernando, Fernando, do you see this?
kumbe alitumwa.
Yeye mwenyewe roho yake, sawa, na mapenzi aliyokuwa nayo.
Au mmemtuma?
Ah, sija mtuma. Na wao kama anaweza wamtume ule chuma cha Mjerumani kama anajua kuzungumza kizungu.
Nani wamo?
Chuma cha
Kumbe nyie mmemtuma Mina.
Ah, tu nikwambie, yale ni mapenzi. Yule ni mtu entertainment.
Eh.
Unaelewa maana entertainment?
Eh, naelewa burudani.
Sawa. Yule mtu wa burudani, sawa. Akaona kuna burudani ambayo inazunguka kwenye kichwa chake.
Ila mwandishi wa habari.
Eh.
Ah, yule ni mwandishi habari lakini mtu wa nini? Akaona kuna kitu kinazunguka kwenye, akamfuata Rio Fernando, do you see it? Rio Fernando akamwambia, wow, this is a fantastic goal.
Eh.
Ukipata mshabiki hata mmoja anazungumza kizungu kama hichi, this is fantastic goal.
Mshabiki gani? Wa Yanga? Ah, mbona wengi wanajua bana shule.
Yanga eh. Nani who which?
Kevo kasoma, Doge kasoma.
Ah, shida sio kusoma, sikia. Shida sio kusoma. Je, unaweza kukimwaga kimombo? Yes no, yes no, yes no.
Kwa hawezi.
Nani?
Eh.
Eh?
Mbona kama mmeshajihakikishia ubingwa vile?
Kuna degree ya
Mimi nimejihakikisha ubingwa.
Si muda mfupi tu.
Nisikize vizuri.
Eh.
Kwa Simba hii Mavala, sijui labda Mungu tu, lakini sio kwa Simba hii.
Amue tu.
Mimi nakwambia ni gari langu limeamka kwenye mlima Kitonga. Kaka anaokuja yoyote namkaribisha Dodoma. Dodoma nakuja nyumbani kwangu. Yule salimfanya vibaya, kuna mtu fudenge, basi mimi nitamfanya vibaya Mavala. Mimi nataka ile kombe. Nimeanza na muungano, nimeanza na muungano, nakuja na ligi, namaliza na CRDB.
Kombe la ligi.
Yule mwanaume asijivunje, wamalizane na ndugu yake.
Eh. Hapo unamtafuta.
Mimi namtaka eh, niambie
Eh.
Una chuma Mubaji.
Mubaji, nimeona nzuri nzuri.
Puskas
Sasa ukisema Puskas umesema wewe. Sawa. Mimi goli la Puskas ambayo nalijua, sawa, ni la Clatous Chota Chama.
na JKT Peter na JKT yote.
Ah, yani iko vipi? Wao wanafunga magoli mazuri, sawa? Sikatai, ni magoli ya kideo, lakini anafika wapi? Lakini goli la legendary, sawa?
Hivi
Limeenda worldwide. Hivi leo hii Real eh?
Worldwide.
na
Unanikata, unanikata Fabi, unanikata.
Naomba nitoe mfano mmoja. Naomba nitoe mfano mmoja.
Eh?
Goli leo la Peter limesawazisha.
Ndio, of course.
Walikuwa wanaongoza chuma mbili.
Ndio.
Limesawazisha kidogo wakapata ahueni. Chuma ya Chama ilisawazishwa, yani ilikuwa ya ushindi lakini ikasawazishwa.
Ndio.
Kati ya Peter na Chama ipi na faida?
Yaani usitegemee kabisa nikakwambia le meno, wakati tunaona kabisa le meno. Nitakwambia la Chama kwa sababu Chama is always is the best. Chukua hiyo neno. Chama is always the best yani. Sawa? Kwa hiyo sitaki kumfananisha na huyo. Si unaelewa? Yeye kafanya kwa nafasi yake na Chama kafanya kwa nafasi yake. Nadhani nataka nikukumbushe nyuma kidogo. Sisi alivyofunga Chama haukuona drama zozote ambazo zinaendelea. Right? Kuna watu lakini waliita hadi watu wakaenda kunywa supu. Sawa? Watu wakaenda kunywa supu kwa sababu ya chenga ya tope. Si unaelewa? Lakini sisi tukanyamaza kimya. Goli likajitangaza lenyewe worldwide. Hata huyo kijana aliofunga leo goli lake subiri litajitangaza. Si unaelewa? Sababu CNN kupata goli lako na kulielezea, wakaacha kuelezea vita ya Iran, wakaanza kuelezea goli la Clatous Chota Chama. Hiyo moja ya hatua.
Hao wanataka mkataba Chama.
Chama yule mkataba yule yani atake asitake yeye anapata.
Si ligi inaelekea mwishoni.
Yule anaendelea kuonesha uwezo wake. Yule kama mua huku leo hii umeona leo hajafunga lakini ka assist. Yaani huyu mtu kila siku nataka kumuelezea unachoka. Chama ni mtu ambaye anaendelea kuonesha ubora wake wa hali ya juu. Ndio maana nakwambiaje, nimeanza na Muungano na kuja na ligi na maliza CRDB. Yule mtu asijivunje, namtaka mimi, nataka nichukue kombe mbele yake.
Ah, ndo mnamtaka.
Nataka nichukue kombe mbele yake. Mimi na kikosi Mavala. Mavala na kikosi. Wewe unadhani unaona pale vijana wamejitahidi wakatufunga. Dunia nzima kuna mtu mmoja anaitwa Yanga akatoka mpaka mshipa pembeni huko.
Lakini kipindi cha pili mlikuwa hoi.
Nikamwambia tulia. Hii ndio Simba mathematics. Hii ndio Simba ya Google Infecture. Umeelewa na Google Infecture?
Ah, mnasijua.
Hauwezi kuelewa wewe. Hii ndio Google, hii yani ndio Simba ambayo inaweza kukupa unachotaka. Na kweli hatujakaa vibaya. Clatous Chota Chama akapiga assist, akachukua zake Ribas Segwe akaingia.
Klabu bingwa, klabu bingwa.
Mimi nakwambiaje?
Mtafika wapi? Tutunze risiti mapema.
Mimi nitafika mbali kwa kikosi hichi kama tukienda insha Allah, na tutaenda, na tukienda, tunza risiti yangu, nitakuletea kombe kama ulivyoona la Muungano.
Ah, kama mkienda, kama mkienda. Ah, kwenye klabu bingwa, kama mkienda klabu bingwa.
Je, uliamini wewe? Subiri. Yes, nitakuletea kombe Mavala.
Utaleta kombe la klabu bingwa.
Mimi nakwambia sasa hivi nimeanza upya
Baka kapumzike bana.
Mavala. Nashukuru.